Nimeshakunyamazisha. Kuru kwa chacha, tema cheka, maji ya kisima weye, kutoa wateka kuru.
Yaani mama Meleki. Ah. Hebu angalia hizo kucha. Yaani zimeoza kabisa. Chukua basi uwembe.
Yaani leo ndio nakumbuka hii miguu yako. Hebu angalia. Hebu tizama magaga.
Ah.
Utakwenda nao huko mjini ukapigie gitaa kwenye vyandarua vya watu.
Sasa pole pole urudishe mguu mwanamke. Ah. Mimi nimekueleza kwa utaratibu, unasukuma mguu wangu. Unaniangalia nini?
Na macho.
Na macho. Crazy woman.
Ba Frank, hata kama Kiingereza sijui, lakini penye tusi naelewa. Huo mdomo wako huo utakwenda kuwatukania miamba ya huko mjini.
Miamba?
Ndio.
Miamba itanifanya nini? Mimi ni Meleki. Miamba iko kule Singida, Urambo. Kuna milima kule na mamiamba. Lakini mimi Meleki wa hapa kijijini na huko mjini. Nakwambia haiwezi kumfanya chochote.
Kwanza kesho unaondoka, utatuachaje hapa nyumbani?
Itaje? Kuna shida gani? Vimkaakaa vipo hivyo.
Yaani hivyo vimkaa unavyoviona hapo. Sabuni hapo hapo, unga hapo hapo, mafuta taa hapo hapo. Eh? Unaona kwamba mkaa utatukizi nini sisi hapa mahitaji yetu? Eh? Au kwa sababu wewe unakwenda mjini, utakula bure, utalala bure.
Mwanamke peche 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 peche. Sijui mdomo wako nitautengenezaje. Nakwambia hivi, dawa yako ni ndogo tu. Pata kabebi kadogo kule mjini kazuri zuri. Anaelegeza macho yake, unankazia hivyo. Kule watanigelezea macho. Naona kilengo ndio itakuwa vizuri. Aha, nini? Nakwambia hivyo.
Sikuelewi.
Unielewi?
Ndiyo.
Utanielewa. Ndio maana saa nyingine mimi sipendi kushirikisha mambo. Maana nakwambia kitu cha kupanda mlima kushuka. Mimi ndio maana nachukia kabisa kushirikisha mambo yangu kabisa. Ah! Kwa sababu nataka kichwa changu kio kinapata moto tu, nikiwa nimesafiri kule niwaze mambo mengi, mara nimepata accident. Nife. Hapa hafi mtu. Nakueleza wazi.
Huna lolote.
Hafi mtu. Ninalo.
Juzi hapa umewaita vijana. Kazi yako ni kuchomoa. Unachomoa, unachomoa. Lakini hata siku moja sijawahi kukuona ukimwita Frenki au Agi. Eh? Sasa nimekuambia hivi. Kitu hapa.
Ah, sasa. Nifika hapo ndani kidogo bana. Ziko ndani, una wasiwasi gani wewe mwanamke wewe?
Nakwambia hivi, na mimi huko huko ndani nakwambia. Leo mpaka kieleweke.
Huko ndani.
Nakwambia hivi leo huko huko ndani mpaka kieleweke.
Sawa, ngoja kiwage wale zangu kidogo. Naenda kuaga. Niangalie tu. Kweli naenda kuaga mara moja.
Sasa nakwambia hivi.
Nini?
We nakwambia hivi, leo mpaka kieleweke. Uende huko ukawaage wenzako, hayanihusu.
Hakuna shida.
Nimepata mchumba.
Ole wako. Na leo usilete hesabu.
Sio nacheka, yani nafurahi.
Achana naye bwana. Ameniuza sana.
Samani dada, unaitwa nani?
Hey, Brian!
Marhaba. Sasa
nimekuja kuwazima lile gari lako la kisasa lile jipya. Nataka umuue yule mtoto kakaangu Koto.
Wanasema kikulacho kingoni mwako.
Asante.
Unamjua yule mtoto?
Kama sijui hujafanya vizuri.
Lakini kuna jambo liko moyoni.
Kwanza unaonaje face? Just look at me, you know.
Hayo maneno ya mkosaji hao. Wanasema mpanda ngazi ushuka, mimi nilishapanda ngazi alafu ikaondolewa.
Mama kweli amekusudia kutoa roho yangu.
Si wakati wote mambo yako vile tuyaonavyo. Mapenzi ni zaidi ya jinsi tuyafahamuvyo. Sonia ni ya kiuhalisia. Pata nakala yako sasa.